Kwa wakati huu nitakuwa nampisha Rais wa Bunge la Mwananchi Nakuru County ambaye atakuwa anachukua sasa na kutoboa au kuzungumza alionayo. Kumbuka ni awamu ya kwanza ambayo tunazindua rasmi Bunge la Mwananchi Nakuru Town East, Nakuru CBD. Karibu sana mwenyekiti.
Okay. Okay, bunge power. Bunge ria. Wananchi hoye. Wananchi rrrr. Asante sana. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Mimi ndiye rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru. Mwanzo kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Nakuru Town East. Sasa hii itakuwa ni bunge yetu ya pili Nakuru East sisi kufungua rasmi. Na mimi nawaambia ya kwamba target yetu tunaenda kufungua kila constituency, tunaenda kufungua bunge zifike mpaka 20 kwa sababu wananchi wetu wa taifa la Kenya wamenyanyazwa kwa muda ambao ni mrefu. So bunge ambaye nasikia shida za wananchi wa chini ni bunge la mwananchi. Ni bunge la mwananchi. Ndio maana kwa wale ambao wanafika kwa bunge la mwananchi mara ya kwanza, bunge la mwananchi huwa tunatoa maoni yetu kwa mujibu wa sheria. Tuko pamoja? Bunge la mwananchi sio ground ya kutusiana. Kama unatofautiana na mwenzako kwa bunge la mwananchi, unamwongelesha kwa lugha ambayo inastahili. Tuko pamoja? Kwa bunge la mwananchi sio kuegemea upande mmoja. Bunge la mwananchi tunaacha wananchi wote watoe maoni kulingana na mawazo yao. Kuna ila anasapoti kiongozi fulani, mwachie nafasi yake. Kuna ila ambaye hasapoti mtu ambaye wewe unasapoti, mwachie nafasi yake. Ndio maana inaitwa bunge la wananchi. Umesikia mahali wanasema inaitwa bunge ya Ruto kweli? Umesikia wakisema inaitwa bunge ya Raila? Umesikia inaitwa bunge ya Kihika? Hii inaitwa bunge la wananchi kwa sababu Muislamu, Mkristo, kabila gani, ukutoke kaunti gani, unakaribishwa katika bunge la mwananchi. So media fraternity and the people of Nakuru Town East, the people of Nakuru CBD, you are all welcome to this special platform where you are going to be airing your issues, the social issues, the political issues. If you elected a leader who is not delivering to the people, Bunge la Mwananchi is the right platform for you to come and air your issues. If you observe that a given elected leader into the office is not doing as per the Constitution of Kenya, the year 2010, you have the right, the constitutional right as provided for in Chapter 1, Chapter 33, Chapter 37 of the Kenyan Constitution, to have the power to tell that person to shape up or to shift out. Bunge power! Power. Bunge hoye! Kwa hivyo bunge la mwananchi ni sauti ya mwananchi. Bunge la mwananchi ni sauti nje ya bunge ya kitaifa. Na bunge la mwananchi la mashinani kama hili ndilo bunge ambalo liko na nguvu zaidi. Tuko pamoja? Sasa naanza ajenda yangu ya kwanza haraka haraka nikiwa nyumbani Nakuru County. Serikali ya Susan Kihika sasa penye imefikia imeanza kuyumbayumba. Haiwezekani kwamba tuko na senator, tuko na governor, wanarushiana maneno, hawarushiani? Wanarushiana. Hiyo ndio kazi tuliwapea kazi waanze kufanya. Kwanza tunaambiwa ni mandugu wawili, they are sisters or they are cousins. For that reason ni kama wanachunga biashara zao peke yake. Sisi kama wananchi wa chini haimaanishi kwamba hatuna mzuri ambaye anawashinda wao, lakini vile tunaendelea kuona mambo kama watoto wanapotea moshari. Mtu ukiwa mzima unateseka, ukifariki dunia unaibwa. Hiyo ni ungwana kweli? Sio ungwana. Haya, tunaona mashamba inakuwa grabbed mpaka ndugu yetu hapa Ole Nasieku anatetea wanabiashara sana. Tuliona siku ingine ameshikwa, si ni kweli? Sisi tunataka kuona ati viongozi tunaweka kwa ofisi wakati tunapaza sauti zetu.
Tena ati tunashikwa. Lakini sasa tunasema ya kwamba kushikwa tutashikwa na hatutaogopa. Afadhali tushikwe wakati tumesema ukweli kuliko tushikwe wakati tuko kwa manyumba yetu tumeogopa kuongea. Jambo lingine, mimi nataka kumwongelea Deputy Governor wa kaunti ya Nakuru, Bwana Kones. Hatukujui, wakazi wa kaunti ya Nakuru hawajui Bwana Kones ambaye ni Deputy Governor. Wakati Susan Kihika anatuambia ameenda kujifungua kule Marekani kwa gharama ya 50 million, tungekuwa tumeona kikatiba Bwana Kones ndiye ameshika usukani kama second in command, anaendesha mambo ambayo yanahusu kaunti ya Nakuru. Bwana Kones amenyamaza mpaka sasa. Mtu anaitwa Mwaura ati tunasikia ndiye ambaye amepewa majukumu ya kaunti ya Nakuru. Huo ni ungwana kweli? Haya, huko nyuma kulikuwa na tetezi, gavana pia afanyi kazi, ni mzee wake anaitwa Bwana Sam Mburu ndiye amepewa mamlaka. Sam Mburu ndiye mlipigia kura ama Susan Kihika?
Tulipigia Susan Kihika.
Na sasa kama gavana hayuko na tunaona deputy governor hafanyi kazi yake, kwanza huyu jamaa anafikiria 2027 Susan Kihika akisimama bado atamweka kama running mate. This is my message, Mr. Kones. There are so many Kalenjin people with the potential to lead the position of the running mate of Susan Kihika or whoever that will be vying for the seat of Nakuru County. Sasa wewe wakati umeachiwa ofisi, ungekuwa umedemonstrate, ungekuwa umetuonyesha vile unaweza peana alternative leadership. Ndiposa hata 2027 wakati Susan Kihika hata simama hiyo kiti, tutajua kwamba Kones ako na nguvu ya kuenda hata bila Susan Kihika. Lakini wewe umenyamaza, wakazi wa Nakuru hawakujui. Sasa utajilaumu wewe dakika ya mwisho. Jambo langu la mwisho kabisa, mimi nataka kutoa hoja ya kitaifa. Hoja ya kitaifa hii ni kuhusu serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi tunaona wewe, mtoto alikuwa anaitwa Arian Wairimu, anapelekwa India kufanyiwa operation. Huyo mtoto hospitali ya India inataka 1.6 million Kenyan shillings. Mlikosa kusaidia huyo mtoto mpaka akafariki dunia. Alafu sante mbili zinapita, tunaona rais wenu William Samoei Ruto anachukua shilingi milioni 20 anapeleka ati kutoa ijenge kanisa. Mtakubali huo uongozi wa kiimla?
Hatutakubali.
William Samoei Ruto, na unamaliza una promise, una pledge 100 million Kenyan shillings ujenzi wa kanisa na maisha ya binadamu ambao wanaenda kwa mahospitali, SHA haifanyi kazi. Ni nini kingetangulia? Wewe unajua kwamba 120 million Kenyan shillings zinaweza jenga level 4 hospitals ngapi katika taifa letu la Kenya? Alafu naambiwa walisquander pesa 104 billion Kenyan shillings katika kukama up na system ya governance ya kumanage mambo ya SHA. Wewe unaanza kupigia Wakenya kelele. Unaambiwa 2.5% ya SHA inaenda kwa mfuko ya individual, mtu ako kwa serikali, unaanza kudefend huko huyo mtu. Mnaambiwa e-Citizen ambayo mpaka ukienda kuchukua ID, Certificate of Good Conduct, hizo zote pesa zinakuwa control na mtu ambaye hakuna Mkenya anamjua. Hiyo pesa unatugarantia aje kwamba iko mikononi salama na itasaidia watu wa Kenya? Haya, kama kuna watu ambao wametamani sana kumuona Rais William Samoei Ruto ameenda nyumbani na wako na uchungu sana kulingana na mambo kama ambayo nimetaja hapa, ni ndugu zetu wanaitwa Wakikuyu. Mimi napenda Wakikuyu sana kama vile napenda kabila zingine, kwa sababu ni watu ambao wana mchango mkubwa katika taifa letu la Kenya. Ndugu zetu Wakikuyu, ekonomi ya Kenya walikuja wakaipigania ikafika mahali fulani, lakini mnajua kwamba wakati ndugu zetu Wakikuyu wanafikiria watampeleka William Samoei Ruto, ni rahisi sana warudishe William Samoei Ruto bila wao wenyewe kutaka ama kujua.
Kuko hivi sasa, Ndindi Nyoro hakuhusika katika kupiga kura ya impeachment ya Gachagua, lakini mjue ya kwamba haikuwa ni yeye maoni yake. Ndindi Nyoro amechukuliwa na William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba ata divide kaunti ambazo ziko Mlima Kenya. Amefanya aje? Wakati walikuwa wana impeach Gachagua, Bwana Ndindi Nyoro alisema hatapiga kura. Hakusema hivyo kwa uzuri. Alifanya hivyo ndiposa Wakikuyu waone amehurumia mtoto wao ambaye ni Gachagua. Lakini ukweli wa mambo ni Ruto alimuadvise afanye hivyo. Nitakwambia aim ni nini. Kitu cha pili, Ndindi Nyoro alikuwa chairman wa budget committee kwa National Assembly. Huyo jamaa wamemng'atua kwa hiyo position. Sasa wafuasi wa Raila Amolo Odinga wanafurahi, lakini Wakikuyu wanamhurumia. Hao Wakikuyu vile wanamhurumia, Ndindi Nyoro anapata sympathy. Ndiposa tukikaribia 2027, Ruto ataongeza Ndindi Nyoro mabilioni ya pesa, alafu Ndindi Nyoro atasema atengeneze chama ya Wakikuyu ambayo haitakuwa kama Jubilee, ambayo haitakuwa kama ya Wamunyoro Rigathi Gachagua. Hiyo chama itadanganya Wakikuyu wengi kutokana na track record ya Ndindi Nyoro ya Kiharu constituency. Jamaa amefanya kazi, wakifikiria yeye anaweza simama urais, lakini atatumika kugawanya kura ya Wakikuyu wa Mlima Kenya. Tuko pamoja? Akishafanya hivyo atachukua voti zingine za taifa la Kenya kama za Raila Odinga, alafu aweze kuchukua kiti ya urais. Sasa onyo yangu kwa wananchi wa taifa la Kenya, Ruto anapanga kupunguza bei ya bidhaa muhimu hivi karibuni, lakini atafanya hivyo kwa convince nyinyi mumpigie kura. Mkishampigia kura, huyo jamaa atarudi kuwa mubaya zaidi ya vile ako sasa hivi. Mjitahadhari sana kabla hiyo hatari haijatokea. William Ruto tushaona ni kiongozi ambaye sio kiongozi anajali maslahi ya binadamu wa chini. Vile tulisema Ruto must go, inafaa ikuwe hivyo mpaka dakika ya mwisho. So Raila Amolo Odinga, mimi nakupenda sana, lakini kutuambia uko na special announcement, wacha kudanganya Wakenya tafadhali, kwa sababu wakati Raila ametoka Dubai, picha tatu zinaonyesha kwamba walishamaliza mkataba na William Samoei Ruto. Hakuna vijana kitu ambacho Raila anaenda kutuletea. Kitu ya kwanza tuliona documents mbili ambazo inaonyesha walikuwa washa sign agreement. Hiyo ni announcement gani Raila anaambia Wakenya kwamba anaenda kuannounce? Jambo la pili, kulikuwa na Cecily Mbarire na kulikuwa na Gladys Wanga ambao ni magavana Embu na Homa Bay respectively. Hao watu walikuwa pale kuhakikisha kwamba wanashuhudia hiyo agreement ya Raila na Ruto. Hiyo ni handshake, my friend. Jambo la mwisho, kulikuwa na rafiki wa Raila wa muda mrefu anaitwa Paul Mwangi ambaye ni wakili. Huyo Paul Mwangi alikuwa hapo ku experience the special signing of the agreement between William Samoei Ruto and Right Honorable Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hao jamaa walishamaliza mambo. Mimi vijana niwaambie, msikubali kufuata mtu kwa sababu mnampenda, na wakati anapewa nafasi anaweka watu kama Joho, anaweka watu kama Mbadi, anaweka watu kama Opiyo Wandayi, anaweka wazee kama Oparanya. Hao hawakuji kubadilisha maisha yenu, bali wanakandamiza maisha yenu zaidi ya yalivyo sasa hivi. So mimi naambia vijana tushikane kwa kauli moja, tupigane katika taifa letu la Kenya kuhakikisha kwamba tunarudisha Kenya ambayo ilikuwa wakati wa Moi, Kenya ambayo ilikuwa wakati wa Kibaki na Kenya ambayo ilikuwa kidogo wakati wa Uhuru Kenyatta. Tuko pamoja. So mimi sina mengi, tunawakaribisha kwa bunge letu mpya la Nakuru Town East hapa CBD, karibu na stage ya Mogotio. Bunge power! Power! Bunge hoye! Wananchi power! Asanteni sana.
Batman.